Na mama, mimi kama nilivyokwisha kuwaeleza tangu awali kuhusu matatizo yaliyotusibu mimi na mke wangu. Kwa kweli kwa hizi siku mbili tatu nimejaribu kupambana, naona kabisa kama nimeanza kuona njia. Kwa hiyo nikaona si vyema nikakaa kimya, nije ili niwaombe mke wangu Flora aendelee kuwepo hapa kwa angalau siku mbili tatu, wakati mimi nikiwa katika harakati za kujipanga. Kwa sababu baba, nimekaa nimeona kwamba kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo nataka nipambane kijasiri kabisa, nirekebishe pale ambapo nimekosea, alafu mambo yangu yakirejea katika mstari, basi nitakuja kumfuata mke wangu.
Vizuri. Ongea vizuri sana. Hilo nafikiri halina shaka kwa upande wangu, hata mama yako huyu. Hilo halina shaka. Anajua baba, matatizo kwa binadamu ni jambo la kawaida sana. Kila binadamu lazima apate matatizo, huwezi kupata raha mpaka kufa kwa. Na sisi wanaume tumeumbwa na matatizo. Hilo ni jambo la kawaida. Cha msingi tu inataka uvumilivu katika maisha na kumwomba sana Mwenyezi Mungu ili akupe wepesi wa maisha. Kwa upande wa huyo mama anakaribishwa sana. Mama, umefika mama hapa, karibu eh?
Asante babangu.
Na mimi nitajitahidi, yani sio kwamba litakuwa jambo la muda mrefu sana, hapana. Nitajaribu kuchakalika kadri iwezekanavyo ili isichukue hata mwezi mmoja. Kwanza tupate tu sehemu yetu ya kuishi, alafu mambo mengine yatakuwa yakiendelea taratibu.
Kila la heri mwanangu. Nakutakia safari njema huko uendako na ondoa mashaka kabisa.
Ndiyo mama,
Kuwa na amani huko uendako yani.
nashukuru.
Ila tuomba tu hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie kwa kila jambo.
Amen. Amen.
Mimi nafikiri tumemaliza maliza. Mama mwacha na kwa mama yake siku mbili hata usafiri. Yupo hapa atakuwa na mama yake. Wewe bwana nenda tu kaombe.
Sawa.
Asante sana. Safari njema.
Yaani kuwa na uhuru. Wala usiwe na hofu huko uendako.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Na Makoti.
Ah.
Vipi bana?
Bosi.
Dai bwana vipi?
Eh? Mbona hivyo? Gari umeacha wapi?
Ah, bwana we, gari tumezaliwa kwenye magari bwana.
Au umenunua kiwanja huku? Maana kwetu huku viwanja bei rahisi rahisi kidogo. Umepata kiwanja huku nini?
Ah, hamna ndugu yangu. Yaani bwana Makoti, hakuna haja ya kupepesa macho wala kumung'unya maneno. Mimi nimepata kuthibitisha kwamba dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya.
Ah, hapo ngoja kwanza. Hapo hapo kwenye walimwengu. Ulipozungumza walimwengu kwa kweli hujakosea kabisa. Walimwengu bwana hawana dogo. Yaani kila jambo kwao ni kubwa. Wewe unaliona wewe dogo, wenzako wanaliongeza hadhi na kuwa kubwa. Hebu endelea. Una maana gani sasa kusema hivyo?
Sasa bwana, tuachane na hayo. Mimi kikubwa ambacho kinanifanya unikutane na wewe mahala hapa, huu mji mpya. Sio watu wanavyojenga tena, mji unajengeka nini kama hivyo, unaona tofali na nini. Sasa nikasema na mimi nipite huku nikapata kazi angalau hata ya kusogeza tofali au kuchanganya udongo. Yaani kwa kifupi natafuta ajira, kibarua.
Hapo sasa unanienjoy. Wewe kutafuta kibarua? Vibarua tutafute sisi. Eh? Wenye maisha yetu ya kapuku tumeshazoea wenyewe. Wewe leo hii unaambiwa utafuta kibarua bosi? Ah, bosi.
Makoti, unajua Makoti, wewe ni mtu mzima ndugu yangu. Alafu kimsingi mimi najua kwamba yalonisibu yote wewe unayafahamu. Unachofanya hapa ni kama vile labda unanichola au unanisanifu, si ndio bwana?
Ah, mimi sijui.
Wewe utakuwa hujui vipi bwana, wakati mimi najua kabisa hakuna watu wanafiki kama madereva kwenye kampuni yetu.
Na gari zote zinaoshwa pale. Kwa hiyo hajaongea au hujasema mimi nimefukuzwa kazi, si ndio?
Hizo habari za kufukuzwa kazi kwa kweli mimi sifahamu. Sijui.
Basi sawa bwana, mimi sasa hivi sina kazi, sina ajira. Hapo unaponiona mimi pa kulala sina. Jana nimelala sokoni Kariakoo. Nimetaifishwa mali zangu zote. Hivi tunavyozungumza, yani hii ndio imekuwa salama yangu. Wamezuia kila mali, wametaifisha ili kesi ziende mahakamani.
Baba.
Wametumbua majipu watu, wameleta unafiki na ile haya na aibu. Sasa kule naona wanaweza wakakutana na watu na wajua shida, ndio maana nimejisogeza huko. Hapa unavyoniona napiga miayo, sio njaa, sio nini, usingizi. Chai sijanywa, mchana ndio huu unakatika. Lakini yote zinawaza usiku ukifika nitaweka wapi ubavu? Kwa hiyo ndugu yangu, kama unaweza kunistiri, hebu kwanza nistiri. Alafu mambo mengine tutazungumza tukifika. Nipate tu sehemu mimi ya kuweka ubavu yani.
Kweli aliye juu mngoje chini. Sasa baba, mimi bwana mwenzako pale ninapoishi, naishi peke yangu, mimi msela. Sawa bwana? Sina mke, afu kachumba kangu ni kadogo dogo nakaa mwenyewe peke yangu. Sasa baba wewe una mke? Eh? Fanyaje?
Wewe nisaidie tu bwana. Mimi mke wangu sasa hivi kidogo nimemrudisha kwao. Yaani baada ya kuona mambo yamekuwa magumu nikaenda kwa wakwe zangu. Wakwe zangu mimi sina tatizo nao. Nikawaomba mke wangu nimwache pale kwa muda ili mimi nijipange, mambo yakikaa vizuri mke wangu nitamfuata. Kwa hiyo wala usijali kuhusu hilo.
Ah. Sasa sikia, mimi bwana nilikuwa naelekea kwa bwana wako mbele hapo. Tulikuwa na mission fulani vitu tumepanga, sasa ilikuwa niende nikamwangalie tuone tunafanyaje. Sasa kwa sababu mkutana na wewe bwana, hebu basi nikupeleke nyumbani kwanza mara moja, alafu mimi niendelee na shughuli zangu.
Haina haja ya kuharibu mizunguko yako. Mimi dhali umenihakikishia kwamba nitakuwepo pale kwako. Na huu ni mchana, mida ya mihangaiko. Acha tuzungumze pamoja. Utakaporudi tutarudi wote pia.
Haya. Twende tukaanze misha za mtaani. Bosi.
Oya.
Hey, hey. Baba. Bosi usingizi. Eh?
Bwana.
Sasa bwana, toka msosi kidogo hapo. Ishi. Karibu naye bwana.
Kwa hiyo hii ndo msosi au sio?
Karibu naye kwanza bwana.
Bwana, mazingira kwa rafiki yangu.
Eh? Na bosi, na bosi. Ndo maisha yetu kaka. Haya ndo maisha yetu. Mwenye ameshazoea. Sasa sijui na wewe bosi utaweza kuishi hapa kweli?
Makoti, kusema kweli haya mazingira ambayo unaishi ni tofauti kabisa na mazingira ambayo nilikuwa nikiishi mimi. Na sikuwahi kutegemea katika maisha yangu kwamba nitakuja kufeli kiasi cha kufikia kuishi hivi unavyoishi wewe. Lakini kwa hatua tuliyofikia sasa hivi siwezi tena kuchagua kila kitu. Inabidi tu niseme kwamba nitapaweza.
Lazima nikuulize bwana, maana wewe bosi bwana. Hata kipindi kile wakati tunakuja kwenye sehemu yetu ya kuosha magari pale, ulikuwa ukija lazima unitafute mimi bwana. Bwana Makoti yuko wapi? Safisha gari yangu bwana. Sasa mimi ile hali kwa kweli nilikuwa nafarijika. Sasa kukuacha hivi hivi haiwezekani. Wewe bosi wangu bwana. Na nitaendelea kukuita bosi siku zote.
Ni kweli unayosema kweli.
Karibu bosi. Karibu tule.
Sasa bosi, mbali ya ile shughuli ya kuoshaosha magari na nini, pia nina kazi ya kusambaza sambaza maji.
Ndio.
Nachukua toroli nasambaza maji. Sasa jua utaiweza hiyo kazi, itakufaa kweli?
Da. Bwana, hilo swali mimi nitakuwa kama vile najibu kwa marudio. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi sasa hivi sio mtu wa kuchagua kitu cha kufanya au sehemu ya kuishi. Yaani nimekuwa kama mkulima. Siku zote mkulima bora achague jembe. Na ukiwa unachagua jembe basi wewe sio. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi mkono uende kinywani. Na lakini tukiangalia katika shughuli mbili ambazo umezisema kufanya, ile ya kuosha magari kule wanakuja watu wa aina mbalimbali, watu kutoka sehemu tofauti, alafu kule ndo maeneo ambayo mimi nilikuwa nikipata mara kwa mara. Naona kidogo itakuwa ngumu. Ila hii ya kuuza maji kwenye mkokoteni toroli, hii si unauza maeneo haya haya ambayo unaishi huku, mimi hamna mtu anayenijua. Ndio kwanza leo mimi nimekuja huku. Kwa hiyo nafikiri bora mimi nifanye hiyo kuliko kwenda kufanya hiyo ya kuosha magari.
Basi sawa, kama ni hivyo sawa, kwa sababu ni kazi ambayo kidogo natoa kipato, lakini sasa kesho asubuhi, sawa bwana, saa 12 unaamka asubuhi asubuhi, sawa?
Ndio.
Unaenda kufuata toroli kule mkokoteni kule, unajaza maji yako ya mtaani. Mimi na imani mambo yataenda tu, wala usio.
Hamna wasiwasi, hamna shida.
Wewe mwanaume komaa baba. Bosi, komaa. Hebu amka bwana.
Bwana rafiki yangu nimechoka. Nimechoka sana ndugu yangu.
Sasa umechoka ndo nini sasa? Mimi sikuelewi ujue. Maana yake nini sasa hapo? Unamaanisha kitu gani sasa?
Bwana mimi leo siwezi kufanya chochote ndugu yangu. Niache nipumzike nini, kesho wewe niamshe kesho. Lakini leo ndugu yangu acha nipumzike.
Hii kazi utaimudu kweli ndugu yangu? Eti. Oyo. Oya. Nakuuliza hii kazi utaimudu kweli?
Kazi nisiweze koti ndugu yangu, ila nimekwambia leo mwili umekataa. Si unajua mimi nilikuwa pilika pilika, mihangaiko, misukosuko mingi. Yaani leo nimelalia godoro najisikia na mimi. Alafu mimi mpiganaji. Yaani usione hivi, yaani mimi mpiganaji kweli ndugu yangu. Wewe niache mimi nipumzike. Alafu utaona muziki wangu. Wewe mwenyewe utanikubali. Yaani mimi mwenyewe, yani wewe mimi nitakuamsha wewe. Yaani mimi kesho mimi ndo nakuamsha wewe.
Alafu ndio hivyo mimi mpiganaji. Upiganaji kweli namna hii kweli? Utamudu kweli namna hii kazi yenyewe hivyo muda wote unalala kulala tu. Oya.
Oya.
Baba. Sasa sikiza baba. Wewe bosi wangu sawa. Ilikuwa shida za 3,000 kipindi kile ulikuwa unanipa fresh. Ila nataka nikwambie jambo. Hapa bwana kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Haiwezekani mimi nitoke nende nikahangaike tu huko afu wewe ukae unakula tu, hapana bwana. Leo sawa nitaenda kuhangaika lakini zinazokuja baba inabidi ufanye kazi bwana.
Haina noma. Poa ndugu yangu Makoti. Jana kidogo nipumzike baba.
Dule, unajua mimi sikuelewi ndugu yangu. Sio kwamba miaka yote nakaa hivi bila kuoa kwamba mimi napenda. Saizi mimi itakiwa nimeshaoa tayari. Ila ni maisha magumu ndio yanifanya mimi nishindwe kuoa. Sasa mimi sikuelewi ndugu yangu. Unajua leo siku ya tatu leo unalala tu ndani humu unalala tu. Yaani unakula bure, ulale bure. Yaani mimi nakutafutiaga wewe tu.
Unajua Makoti, ndugu yangu, ulivyoanza mazungumzo yako mimi sikutegemea kwamba mwisho wa mazungumzo hayo itakuwa kwenye masimango. Yaani mimi sawa, unanishauri nifanye kazi nihangaike, lakini sasa kazi unazotaka mimi nifanye mimi sijazizoea. Tatizo liko hapo, hivi vitu na mimi wapi na wapi ndugu yangu? Hilo ndio tatizo, yaani sijazoea kabisa, inakuwa ngumu yani.
Iwe ngumu vipi ndugu yangu? Kwa hiyo mimi ndo nikutafutiege tu yani. Yaani mara zote mimi ndo nakutafutia wewe tu. Eh? Sio kana kusimanga, mimi nakueleza ukweli. Inawezekana mimi nikae yani nakutafutia wewe kila siku bwana.
Unajua tatizo hatujaelewana vizuri. Sio kwamba kunitafutia mimi napenda. Lakini Makoti, hebu kumbuka tofauti ya kimaisha mimi na wewe. Wewe umezaliwa kwenye maisha haya. Haya ndo maisha yako. Na hizo ndo shughuli zako. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini mimi nilikuwa ni mtu mwenye nyadhifa, nilikuwa ni mtu mkubwa. Sasa yani kufanya kazi ambazo wewe unataka kufanya ni jambo ambalo linahitaji maamuzi magumu sana. Kwa hiyo niache kidogo niendelee kutafakuri.
Hakuna maamuzi magumu bwana. Shida yako unajisikia noma. Ushaelewa? Yaani unajisikia noma, ni kuzunguka zunguka unajisikia noma. Alafu ukae ukumbuke kwamba sasa hivi sio boss tena. Ushaelewa? Sasa hivi sio boss tena. Unatakiwa ufanye kazi ndugu yangu. Eh? Sio mimi naenda nahangaika huko kila siku wewe chakula ule bwana. Sasa bora ni wewe tu mwanamke bwana. Mambo gani bwana? Nenda kahangaike bwana. Dula. Ah. Hivi viazi bwana. Anapika mama mmoja anaitwa Mama Sabla. Huyo mama hodari sana kutengeneza viazi. Karibu. Chukua kimoja.
Wewe endelea tu.
Ah. Ah. Kumbe nisikia baba. Mimi kwa muda wote mimi naita wewe mwenzangu unanichunia tu, sio?
Unajua wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa nasikia tu kuwa uyaone. Mwanzo nifikiri labda majengo, magorofa. Ni kweli mimi niko hapa ulikuwa ukizungumza, lakini mimi hapa niko kimwili tu. Kiakili na kifikra mawazo yangu yalikuwa yameenda mbali sana.
Kwa sababu baba umeenda wapi? Maana mimi nakuona huko hapa afu naambia huko. Unajua wewe umesema kwamba maisha siku zote yana milima na mabonde. Kuna barabara za lami na za vumbi. Hata wewe sasa hivi umeshatoka kwenye barabara ya lami, sasa hivi uko kwenye barabara ya vumbi. Kule lami ilikuwa la la tu kipindi hicho. Tumbua tu. Sasa hivi ingia kwenye barabara ya vumbi kuna mashimo. Makogesho ni hapa na pale. Ndio maisha yetu sisi tunaishi huku. Sasa ukitaka maisha yako yale la la yale huku hakuna. Yaani nikwambie jambo. Haya maisha utakiwa uyakubali tu. Kila siku ukikaa tu unawaza, unafikiria, unawaza, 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 utakuja ukonde. Sasa hivyo ushaanza kupungua, una tambi lote limeshuka ile. Siku kadhaa tumekaa hapa lakini tambi lote lishaanza kuisha.
Mimi nafikiri kwa hatua iliyofikia siwezi kukaa bila kutafakari na kuwaza, kwa sababu imekuwa ni kitu tofauti sana na maisha ambayo alikuwa nimeyazoea.
Labda nife. Nikishakuwa nimelazwa kaburini ndio itakuwa nimemaliza kuwaza. Lakini kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi, kusema nisifikirie au nisiwaze, siwezi. Itachukua muda sana. Itachukua muda mrefu sana.